أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Tunaendelea na hadithi yetu, kitabu cha Mukhtarul Ahadithi, hadithi ya 88. Ndipo
Naam.
anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, idha dakhala dhaifu ala qaumin, atakapoingia mgeni kwa jamii, dakhala birizqihi, huingia na riziki yake. Wa idha kharaja kharaja bimaghfirati dhunubihim, anapotoka hutoka na msamaha wa dhambi zao zote, kwamba akiondoka anaondoka na dhambi zao. Pana nadharia mbili, pana nadharia katika maisha na kuna nadharia katika imani. Katika maisha, mgeni anapoingia kwa mwenyeji wake, ikiwa aliyokuja ni mgeni mwenye manufaa, maanake hiyo jamii itapata manufaa kutokana na huyo, si dakhala birizqihi,
Mgeni. Naam.
sawa.
Sawa sawa.
Wa idha kharaja kharaja bimaghfirati dhunubi, akitoka toka na matatizo yao yote. Maana kama ni nyumba ilikuwa ina njaa na kaingia mgeni mwenye hali, kafika pale kakuta hamna choo kizuri, si atawajengea choo.
Ndio.
Nyumba inavuja, si atawekea bati, eh? Ndo kaja na riziki. Maana akitoka atawachene nafuu. Hii ndo uhalisia. Lakini ipo ile ambayo tunahubiriana sana ili kukomaza imani, ambayo mimi wasipendi sana, kwamba anapoingia mgeni mgeni na riziki yake, kwamba wakija wageni wewe wapokee tu.
Sasa
Sasa kila mgeni na riziki yake. Wewe mwenyewe hali yako sio nzuri, alafu na mgeni aliyekuja naye kaja hali sio, ukitegemea kwamba aje na riziki.
nzuri.
Mbona yeye anakuja hana kitu? Unaelewa? Alafu lazima tujifunze kwamba haya maisha ya wakati wa manabii na sasa ni tofauti, kwa sababu wakati wa nabii wanakwenda kwa miujiza. Miujiza imekwisha badilishwa, sasa hivi miujiza imehamia kwenye elimu. Kile ambacho zamani kilifanywa na nabii sasa hivi kinafanywa na wasomi. Mtume anasema ulama ummati ka anbiya bani Israila, manabii katika umma wangu viwango vyao nini, wasomi kwenye umati wangu, umati Muhammad, ni sawasawa na manabii kwa Bani Israili. Manake Bani Israili manabii wao ili kuleta waamilike kwa watu walifanya miujiza. Umati Muhammad hakuna cha muujiza. Umati Muhammad ni elimu. Kama nabii Bani Israili, nabii wao Nabii Sulaimani alikuwa anapaa angani, kwa Nabii Muhammad kila mtu anapaa angani kwa elimu, kwa sababu yani kama hoja wahi ni kwa ajili ya nabii, basi umati Muhammad una manabii wengi mpaka hata waitwa manabii. Manabii sio 125,000.
Mm.
Manabii wanne tu ndio Waarabu, wengine wote ni Bani Israila. Hasa naambie kwa umati Muhammad au manabii wako wangapi?
Wengi sana.
Yeah?
Wengi.
Wengine mpaka hata sio Waislamu, lakini mtume alisema kwamba ulama ummati, yani wanazuoni wa umati Muhammad, yani uwezo wao ni kama uwezo wa manabii wa Bani Israili. Yani kama Nabii Isa walimwamini kwa sababu ya kuponyesha mabarango na ukoma na nini. Sasa hivi mambo ya surgery wanabadilisha ngozi. Watu wana matatizo ya ngozi wanaondolewa matatizo. Leo tumeendelea mpaka watu wanabadilisha maumbile. Alikuwa mwanaume anafanywa kuwa mwanamke. Hadithi ya Mtume inasema akhiri zamani wanaume watapungua. Sio kusema hawatazaliwa, maana yake kwamba waliokuwa wanaume watahamia upande wa wanawake na watatengenezwa wanawake na watakuwa wanawake. Mithali Qur'ani, mithali Mtume alisha kubashiri namna hiyo, lazima kitokee. Si Mtume akasema patakuwa pana upungufu kwamba wanaume watapungua, wanawake wataongezeka. Maana yake sio sema hawatazaliwa. Maana yake wanaume watazaliwa lakini watahamia upande wa wanawake. Inawezekana? Je, kuna mtu alikuwa mwanamke akahamishwa upande wa wanaume? Umeshasikia, umewahi kusikia? Haipo hiyo, kwa sababu Mtume hajasema kitu cha namna hiyo.
Kwa hata wakijitahidi hilo kitu, hicho kitu hakipo, huwezi kumzalisha maumbile mwanamke. Hayapo. Umeelewa? Kitu ambacho ni rahisi kukifanya ni cha kusema Mtume kwamba wanaume watapungua, watahamia kwa wanawake. Sawa tu. Wanapasuliwa wanakuwa wanawake. Na kuna mmoja mtoka kwenye vyombo vya habari, jamaa kamuoa Afrika Magharibi, kumbe kaja kumkuta kwamba jamaa alikuwa ni mwanaume zamani, akajibadilisha kwa jinsia. Jamaa akamuoa. Ndio vizuri. Sasa unaona ndio vitu vya kiuchumi. Kwa hiyo lazima tuwe na mawazo ya kisasa. Kwa sababu Mtume aliposema, Mungu alipoleta wala asr, maana kwamba Qur'ani inakwendana na kila enzi. Na ukikaa nje ya wakati, Allah asema inna linsana fi khusr. Huyu mwanadamu atakuwa yuko kwenye hasara tu. Kwa hiyo ukiona zinabadilika, wanasema Al-Qur'an kitabu muasara. Qur'an ni kitabu cha kila enzi, yani kila wakati kipo tu. Tumeonyesha mifano mingi. Tumetoa hata mfano namna gani watoto kwenye machupa. Tumejaribu kutoa hapa. Leo tunakwambia kwamba anapokuja mtu anakuja na riziki yake. Kama ukimpokea mgeni, wewe ni maskini na yeye ana uwezo, sheria inamwambia yeye mwenye uwezo aondoe umaskini kwa nyumbani kwako. Kwa sababu sisi ndo kaja na riziki. Sawa? Anatakiwa akitoka atoke ameacha nafuu ndani. Kuna watu wana wazazi wao vijijini. Yeye yuko mjini anafanya kazi, kijijini kwao hali mbaya. Anakwenda anaondoka nyumba ya tope, nyumba ya tembe, anaacha hiyo ya tembe. Ujinga. Mtume anasema hapana, Muislamu yoyote yule una uwezo, umekwenda kutembea kwa mtu, basi kama ana nyumba ya nani hii ya udongo, una uwezo mjengee nyumba ya bati afu ondoka. Ndio wa idha kharaja kharaja bimaghfirati dhunubi. Akiondoka ondoka na matatizo yao yote, ameshaondoa matatizo yao. Kaondoka na ile nyumba ya tembe, kaondoka na nyumba ya udongo, kaondoka nyumba ya makuti, kaondoka navyo. Pale kaacha nini? Kaacha nyumba ya bati. Ndicho alichokusudia Mtume. Hakusema mtoto zako huko kwenu, unakwenda kwa jamaa, hufanyi kazi, umekaa tu. Sasa mzee usina wewe nilishe tu. Nimekuja na riziki yangu, hiyo kitu haipo. Kuna jamaa walimfuata Mtume, ya Rasulullah. Vijana wawili mabarobaro. Yenyewe vipi? Ya Rasulullah, kwa kweli hali mbaya ya maisha, tumekuja utupe msaada. Nataka msaada. Aliingia ndani, katoa shoka na kamba, kashenye kuni. Tafuteni kuni. Maana kwamba hakuna mambo ya kulishana. Unaona? Hakuna mambo, kafanyeni kazi. Sayyidina Umar ibn Khattab aliingia kama saizi dhuha kama saizi. Kuna jamaa kwa zao msikitini tu wanatiririka na nyiradi tu. Piga nyiradi tu piga. Sasa man haula alqaum? Hao ni kina nani? Akasema ya Amir al-Mu'minin, nahnu mutawakkilina ala Allah. Sisi ni wale tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kasala bal antum mutawakkilin. Unaona lugha Nyie ni wavivu wa Mungu nyie. Astaghfirullah, alishusha bakora. Sema kafanyeni kazi, hakuna mvua ya maziwa hapa. Aliwakimbiza wakafanya nini?
Anafanya kazi
Sasa sina mmoja nyumba Mungu wakuja na riziki zao. Hakuna kitu. Wewe ukienda, maana yake hadithi inakwambia kama una maisha mazuri, ukienda kutembea kwenu kuna hali mbaya, unamtembea jamaa yako ana hali mbaya, hana chochote kimevunjika, mjengee choo. Ndio hadithi inasema. Dhahiri. Tusije tena habari za tena unawatia tu vivu hapa.
kwa mambo gani?
Eti mzee utulia tu, nimekuja na riziki yangu, Mungu atakupa tu, usio na wasiwasi. Hizo ni karama za manabii, sio wewe. Idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashi, mwanaume atakapomwita mke, hapa amezungumza lugha ya kiheshima.
Yes.
Mwanaume atakapomwita mke wake kitandani, fa abat, yule mwanamke akakataa, lugha ya kiheshima. Sasa kwani mwanamke walikuwa wanalala wapi? Jamani, sio wanalala hapa hapo, lakini ametumia lugha ya heshima.
Hapo hapo. Sawa sawa.
Akakataa, fabata wa huwa ghadban alayha, mwanaume akalala kuwa amemkasirikia. La'anatha almalaikati hatta tusbih, malaika humlani mwanamke mpaka asubuhi. Mungu akulani, Mungu akulani. Sio mmoja, malaika, sio malaka. Malaika, kundi la malaika, Mungu akulani, Mungu akulani mpaka asubuhi. Na hii dhambi wanawake wengi itaingiza motoni. Mashekhe hizi kesi wanakutana nazo sana. Mbaya zaidi, Mwanamke anakuwa namna hiyo. Ukishaona mwanamke ameingia hatua hiyo, huwa ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza huwa anatengeneza uadui, sawa, kati yake na kati ya mume wake. Anaanza kuwa na tabia ya maneno maneno, analalamikia kila kitu, kila kitu analalamikia, kila kitu analalamikia. Chochote, hakuna kitu ambacho mwanaume atafanya asilaumiwe. Alafu hashirikishwi kwenye mawazo. Kila siku mwanamke anakuwa na mawazo yake peke yake. Anaweza akatoka asiagi, akirudi wanagombana, akiuliza wanagombana. Anakwenda sehemu kule hakufika, anaenda sehemu nyingine, akirudi wanagombana. Sasa wakati ule yale matukio mwanamke anaanza anayatengeneza kwa kusudi. Ana kitu kama miaka 5 au miaka 10 anataka waachane na mume wake, anaanzia hapo kwa kutengeneza yale maneno. Wakati unamuuliza baadaye anakutengenezea hasira. Ile hasira anakukatia, anakufungia, anafunga mlango. Umeona? Kwa hiyo ile hali itakwenda, ule mlango utafungwa, utafungwa. Baadaye atahama chumba. Umeona? Baada ya kuhama chumba, baadaye kinachofuatia atakutengenezea tatizo wewe na ndugu. Ndugu zako wachawi, ndugu zako wabaya. Likifanikiwa hilo utabaki wewe na yeye na watoto wenu. Kinachofuatia baada ya pale atatengeneza uadui kati yako na watoto wako. Unaelewa? Baba yenu hivi, baba yenu hivi, baba yenu hivi. Itakwenda hilo. Likishika kisha amefanikiwa hilo, mnabaki wewe na yeye. Alafu baadaye anaanza uadui na wewe. Ataomba muachane, muuze nyumba. Kwa ukiona mwanamke anaanza matukio madogo madogo, yafuatilie, wala usikasiriki. Kuwa mtulivu, kuwa mkimya, furahi, furahi, furahi sana. Na ndio unaona Waislamu wanaambia wenyewe wene wake wengi. Likianza hili, kama yuko mke peke yake, huyu mwanaume wanamzika. Kwa sababu atapigwa matukio mpaka atachanganyikiwa. Na akiona hauelewi, mara nyingi wengi wao wanaamua kutoka nje ya ndoa. Sababu anamzuia mme wake, anaamua kwenda nje ya ndoa. Na ukijisumu mwanaume huyu akija akioa tu, ndo pale pale mkataba wote unakatika. Sababu wewe nenda kwa mke wako huko huko. Anamkataa mme, anaenda kutafuta mme wa mtu barabarani. Na ataishi hivyo. Ikitoa umetokea, kuwa mtulivu, kuwa makini, kuwa mpole, baki na Allah. Lakini nakuthibitishia hayatoishi hapo, yatakwenda moja baada lingine, moja baada lingine, moja. Mwisho ataomba muuze nyumba. Kama hamna nyumba, utashika siku moja unaingia ndani, kazoa kitu vitu vyote kaondoka zake. Ile lazima. Yaani kuna mawili, kama mna nyumba muuze nyumba mgawane. Kama una nyumba mnapanga, utatoka utarudi nyumba hamna kitu. Na mathalan sasa hivi mashehe kwa kipindi hichi mashehe wajiangalie. Kuna mpango unaitwa, jamaa zangu wengi wanalalamika, vijana maaskari wanavunja ndoa za mashehe. Ni kama si kwa mtindo, si wanawake wenyewe ndio wamekuwa hila zao, kitu kama hicho. Nina kesi ya jamaa zangu wengi ndoa zao zimevunjwa na askari. Kasa, lakini sisi mtu kama kawaida tu. Si binadamu. Hafanyi tu kwa sababu ya cheo chake. Ndo mkamumba hivyo. Sasa ukiona mpaka anaanza anagoma, yakizidi ndugu yangu, kaa kimya. Siku moja kama we ni maskini ataondoka. Kama una chochote ataka mgawane. Haya mawili lazima yatokee. Ukiwa maskini ataondoka. Na hawezi kuondoka kama hajapata pa kushika. Mtagombana. Aidha ana watoto wadogo, hawezi kuondoka ili umsaidie kulea. Utakuwepo wewe, atatafuta na mtu mwingine pembeni, anamsaidia kulea watoto. Wakikua, huyu mume hana kazi, ataomba ondoka. Kwa hiyo atamwacha mume, ataenda kukaa na mume wa mtu.
Yeye atakuwa hawara. Kwa hiyo unapona Mtume anasema neno ni kama kitu cha kawaida tu. Na ndio Mungu anasema huyu Mungu lazima amlani. Kwa nini anamlani? Haanzii hapa mpaka inapofika kipindi hamtaki mume wake. Halianzii hapo. Kuna vitu vingi ameshaanza, na huwa anaanza mashtaka kisha kwa mengi tu, unashtakiwa hapa, unashtakiwa hapa. Jua kabisa huyu mwanamke sio wa kwako. Futa. Anasema Mtume, idha du'a ahadukum ila alwalima, atakapoitwa mmoja wenu kwenye sherehe ya harusi, faliatiha, lazima aende. Faul amri, lazima aende. Na hadithi nyingine asema idha du'a ahadukum ila alwalima walam yatiha faqad asa Abul Qasim, atakayeitwa mtu kwenye shughuli ya sherehe ya harusi akagoma kwenda, amemwasi Mtume. Maana ukiitwa lazima uende. Kwa nini unaenda? Ni haki ya Muislamu, haki ya jirani yako. Idha daaka fastajibu, zile haki sita. Akikuita lazima umuitikie, lazima uende. Usimuende umemkataa Mtume. Sasa ukishamkataa Mtume una Uislamu gani? Ndio maana unaona shughuli zote hazikosagi watu. Kwa nini? Lazima uende, si jamaa yako. Idha dakhala ahadukum almasjida falyarka rak'atayn, atakapoingia yote msikitini, miongoni mwenu msikitini, kwanza aswali rakaa mbili kabla an yajlisa, kabla hajakaa. Ndio tukaita ni qablia. Nini hii tahiyatul masjid? Hii tahiyatul masjid kabla hajakaa, kwanza anausalimia msikiti. Sawa? Qablia ni kabla ya swala, lakini kuna hii kabla ya kukaa, tahiyatul masjid. Anasema Mtume, idha dakhala shahru ramadhana, utakapoingia mwezi wa Ramadhani, futihati abwabu samaa, milango ya mbingu hufunguliwa, wa ghuliqat abwabu jahannama, milango ya mbingu, milango ya sio milango ya milango ya mbingu inafunguliwa.
Mbingu. Pepepe.
Sawa?
Sasa.
Mlango ulioko kule wa watu wa ni Rayyan, haujafunguliwa ule. Kwa sababu awalu man dakhala fil janna huwa Sayyidu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awalu man yadkhul. Nasema futata wa milango ya mbingu inafunguliwa. Kakwambia nani? Haifunguliwi ile milango. Watu wote wanaofunga somo zao zikawa ni makbula, wana mlango unaitwa Rayyan. Unaona ule utafunguliwa baada ya Mtume kufungua ule mlango mkuu, watu wakaingia, ndio kila mmoja kule pana milango mbalimbali kule ndani. Na kama vile wanavyoingia uwanja wa maonyesho, si mnaingia huko nje kwenye lango kuu, afu kule ndani kule mmoja anaingia kwenye chumba anachokitaka sasa. Umeelewa? Wasulsilati shayatin, na mashetani wote hutiwa kwenye minyororo. Ukiona inafanyika dhambi katika mwezi wa Ramadhani ni nafsi sasa. Inna nafsa al-ammaratu bisu illa ma rahima rabbi.
Sasa.
Sawa, ni dhambi ya mtu mwenye binafsi.
Sasa.
Tunasema hata wakati Ibilisi akiwa bado yuko safi. Sawa? Katika waliosema atajalu fiha ma yufsidu fiha yasfiku Ibilisi alikuwemo. Utaka kumbo nani viumbe ambao watakuja kufanya uchafuzi. Ibilisi alikuwemo. Ndio hawa watakaoumbwa watakuja kufanya uchafuzi. Na alisema kabla hajawa, kwa sababu Iblisi maana yake ni man qanata min rahmatillah, aliyekata tamaa na rehema za Mungu ndio anaitwa Iblisi. Na kosa lake ni hilo kwamba alikata tamaa na rehema za Mungu, aliona anayekuja ni bora kuliko yeye, kwa akaamua akatae. Umeelewa vizuri? Yaani ni mtu ambaye alijikatia tamaa kuona kwamba sasa ile nafasi yake anaipoteza. Alikuwa mkubwa. Na sawa? Asa Mtume, idha raa ahadukum ru'ya yakrahuha, atakapoota mmoja wenu ndoto itakayomkera, falyabsiq an yasari thalatha, ateme mara tatu kushotoni kwake, pu pu pu. Sawa?
Sasa.
Waliyasta'idh billahi minash shaitani rajim, kisha aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waliyatahawwal an jambi alladhi kana alayhi, alafu ageuze ubavu uliokuwa chini, ageuze ule ubavu upande juu, ila hali itaondoka.
Sasa.
Dhahir. Asema Mtume, Hadithi ya 94, idha raa no, hii tayari bado inaendelea. Wa idha raa ghairahu ghaira dhalika, atapoota ndoto tofauti na hiyo mbaya. Aha, asa idha raa ahadukum ru'ya yuhibbuha, atakapoota mmoja wenu ndoto ambayo yeye mwenyewe anaipenda, fa inama hiya min Allah, ndoto hiyo imetoka kwa Mungu. Falyahmidillah alaiha, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo ndoto. Waliyuhaditha biha, na aihadithie hiyo ndoto. Wa idha raa ghaira dhalika mimma yakrahu, atakapoona tofauti na ndoto nzuri, yani ndoto mbaya inayomkera, fa inama hiya min ash-shaytani, ndoto imeletwa na mashetani. Falyasta'idh billah, aseme a'udhu billahi min ash-shaytani rajim. Wala yadhkuruha li ahadin, asimtajie yoyote, fa innaha yadhuruhu la yadhuru, kwa hiyo akikaa kimya haitamdhuru, ila akiisimulia itamdhuru. Na hapo ndio Mtume anakataza hata kutunga ndoto. Ukitunga ndoto itakuhukumu. Siku mwingine anataka mwanamke anataka ile muingize mke wake kingi, ambaye yeye leo nimeota leo. Nimeota mume wako mzazi anakuja kuniwangia. Yaani ni yeye mwenyewe. Alafu ile nguo niliyomuota nayo ndio ikaja nayo hii asubuhi. Ukitunga ndoto lazima itakuhukumu. Ni kosa kutunga ndoto. Hairuhusi kwenye elimu ya ndoto, hairuhusi kutunga ndoto. Na ndoto lazima ipate mtu wa kuifasiri. Sio kila mtu anafasiri ndoto yake, kuna watu maalum. Idha raaitum amudan hamra min qibali al-mashriq fi shahr Ramadan, mtakapoona wingu jekundu upande wa mashariki katika mwezi wa Ramadhani. Bwana, mtakapoona wingu jekundu upande wa mashariki katika mwezi wa Ramadhani, fadakhiru ta'ama sanatikum, mwaka huo wekeni akiba ya chakula, fa inna sanatul juu, huo ni mwaka wa njaa. Sawa. Na sehemu nyingine mfano inasema kama ikiwa ni baada ya salati al-asr, awwalu Ramadhani, kwanza hiyo mwanzo wa Ramadhani, alafu wingu lenyewe lile baada ya al-asr upande wa mashariki. Ukiona hiyo hali, jua mwaka huu ni ishara, maana huu ni utabiri huo. Sawa, ukiona ile alama mnajua. Na hata serikali inatakiwa pia iwe inajua vitu vya namna hii. Hakuna haja ya kuna na wewe unaangalia tu. Wingu jekundu limetokea mwezi wa Ramadhani upande wa mashariki baada ya swala la asri, jua mwaka lazima muambie wakulima mwaka huu serikali siuzi chakula. Na ni vizuri inapotokea mathalan mashekhe waanze kulitangaza mapema. Kitangaza serikali iheshimu, ikiheshimu mwaka huu inasema hatuuzi chakula nje ya nchi. Inazuia chakula. Maana yake dunia mwaka huu itaingia kwenye njaa. Kwa hiyo mwaka ule wenyewe hamtauza chakula, mtabaki nacho. Mpaka mwaka unaona mwaka umekwisha, mnaangalia msimu ujao umekaa vizuri, mnaanza kuuza. Kwa sababu lazima tuheshimu hizi ishara, haziji bure tu. Yaani kwa nini wingu lije jekundu afu mwezi afu lije limekaa zako mwanzo mwa Ramadhani? Wewe ushangai tu. Kwa nini ekolojia inakwenda inarudi? Kwa hiyo ni kweli ikitokea ile hali lile wingu limekaa mwanzo wa Ramadhani, ni kweli mwaka unakuwa na njaa. Wewe ni kama nani dalili ishara za ekolojia zimekupa taarifa. Yaani ukiangalia mifumo ya ekolojia ni kama ramli. Ni kama utabiri. Kwa sababu kuna tumifumo tukitokea, mathalan unaona mmekaa hivi, mna kumbikumbi mwaka huu hawakutokea. Umeona? Si kwani msijiulize kwani mwaka huu kumbukumbu hawajatokea? Kuna nini? Muiulize ekolojia. Kuna kitu gani kinatokea mwaka huu? Mbona kwa sababu hawa utaratibu umepangwa duniani.
Lazima waje.
Lazima waje hawa.
Sasa.
Ukienda kule Serengeti, lazima nyumbu lazima wasafiri. Ile ni ekolojia. Sasa tukie mwaka hawakusafiri, serikali lazima iweze kufanya utafiti. Hawa kwa nini hawakusafiri? Usidharau zile ishara. Sasa maana hivi mwaka huu kumbukumbu wamepanda. Mwaka huu hivi senene umetoka. Kwa nini hawakutoka? Lazima wataalamu wakae nani, wa kilimo, jamani, mbona senene hawakutoka mwaka huu? Kuna nini? Kumetokea nini? Waanze kuitafiti ardhi imetengeneza nini ndani yake. Kwa nini senene hawajatoka? Kwa sababu ekolojia maana yake ni ishara. Ndio maana unasema Wakati wa matufani makubwa, kwa nini wanyama wanaanza kuondoka kabla ya watu? Wanyama wanaanza kuondoka sasa, tunaona hao hao hao. Ni ekolojia. Kwa hii mifumo yote unavyoiona imepangwa kwa utaratibu. Yaani haipo ipo tu hivi. No. Mmekaa mwaka mbu hakuna. Sasa mbona hakuna mbu? Simjiulize wamekwenda wapi? Mwaka mzima umepita hata nzi hawaonekani. Sasa sio kuwa kuna mtu anakuja amepiga sumu. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ekolojia ikikaa vizuri, ishara mtakapojua kama nyie mko salama ni kuona wale wadudu wenu mliowazoea. Yaani matokeo hayo. Sasa mbona nzi hakuna? Sasa hata bwana hapana hapana. Hebu hii hewa kwanza ichukue ndio ipelekwe Muhimbili ikaangaliwe. Yaani mji mzima hauna nzi na taarifa hii serikali haina. Hakuna kitu cha namna. Kwa hiyo unaona hii amesema Mtume amesema nini? Moja. Lakini ndio ekolojia. Tunasema Uislamu haujaacha chochote. Ukiona tu wingu sema okay, wingu limetokea. Mwaka huu sababu chakula kitakuwa kina shida. Na katika hadithi nyingine akasema idha raaitum thurea amina zari' min al-ah. Mwaka ikitokea nyota ya thurea, mwaka huo mazao hayatakuwa na shida. Hamtatumia mbolea nyingi, hamtatumia madawa kwa sababu mwaka huo ni mwaka wa amani kwa mazao. Sasa lazima mjue, mpime, je, thurea imetokea? Lazima watu wa kilimo wa Tanzania kwa mfano wajifunze nani unajimu. Bana imetokea thurea imetokea. Okay, sawa. Mwaka huu nadhani hata viwanda vya kutengeneza mbolea visijisumbui kupiga mambolea mengi, hawatauza. Kwa sababu mwaka hautakuwa na nini, hautakuwa na nini? Na shida. Ni mwaka mzuri tu, utakuwa na amani. Kwa hiyo Mtume anatufundisha mifumo ya ekolojia. Kwa kila kitu lazima watu wanaosimamia mifumo lazima waangalie. Yaani msioni sisimizi hawapo mkachekelea sasa hivi. Hawapotei tu hivi hivi. Unaelewa? Leo mathalan unaona kwa nini maji yanakuwa machafu? Kwa sababu yani leo kuna visima hivi visima wanavyochimba hivi mitaani. Chukua maji ya kisima, yatie kwenye ndoo yafunike, yaache baada ya siku tatu. Utakuta ndani yake mwanzo ulipochukua yalikuwa masafi. Lakini afika ndani ya siku tatu utakuta pana vidua vyeusi vyeusi vimejikusanya. Vimetoka wapi? Maana maji ya ardhini tayari yanaanza kuchafuka. Ni kwa nini tunapoyachukua hatuoni ule uchafu? Baadaye unajikusanya tunaukuta. Naelewa? Kwa hiyo ni lazima tuchunguze tu kila kitu. Yaani tunaangalia miti, kuna wale wadudu wanatoka wanaitwa maji moto, si unajua? Ukuta miti haina maji moto. Sasa umeenda wapi? Mkiwapoteza hao wadudu mnaona hawa, wote wana kazi, wote wana kazi. Famma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Hivi Mungu anataka nini kwenye mfano huu wa mbu? Mungu anaambia yudhilu bihi kathira yahdi bihi kathira. Huyu anapotea wengi na anaongoza wengi, anaongoa wengi. Maanake lazima mzingatie hata wanyama. Allah sema intaslubu dhubabu shay'an la yunqidhuna minhu. Ikiwa nzi atawapokonya chochote hamwezi kukiokoa. Sasa tukae tu hatuwaoni nzi. Lazima tujadili kwa sababu gani? Sasa unapomkosa nzi maana yake unasema uzalishwaji wa vitamini upotee duniani. Unapomkosa nyuki, unapokosa wadudu, kuna wadudu kazi yao ni kuchafuza nani mimea. Sasa unapowakosa hawa wanasaidia kuhamisha virutubisho kwenda kwenye miti mbalimbali. Mkiokosa mnakosa na hamjadili kabisa, mmekaa kwa starehe. Yaani mna amani. Sasa hivi hata nyumba nchi haina nzi. Mnakosaje nzi? Virutubisho, vitamini. Leo hii kuna watu wanachukua vyakula wanavikusanya, washavikusanya sehemu, alafu wanawaachia nzi waende wakatuame pale. Wale nzi wanatua pale, wanakula, wanataga, wanakula, wanataga, wanakula, wanataga, wanakula. Baadaye wanatoka wale funza wa mikia.
Unaona? Tukale funza wa mikia. Wale funza leo ni biashara kubwa sana. Kubwa sana. Watu wachukua wale funza ndio wanawachanganya kwenye virutubisho mbalimbali. Wenzetu walioendelea wanachukua wale, wanaingizwa kwenye mashine, kwenye sehemu wanaoshwa, wanakuwa wasafi kabisa. Washakuwa wasafi wale, wanaingizwa kwenye mashine, wanakamuliwa. Wakishamuliwa kule, ikitoka baadaye ndio wanatoka vitamini, virutubisho. Kwa hiyo vyakula vinawekwa vile. Si Allah anasema in taslubuhum dhubabu shay'an la yunqidhuna minhu, ikiwa nzi watawapokonya chochote hamwezi kukiokoa. Maana kwamba kama hamtapata manufaa kutoka kwenye nzi ya vitamini, hamtapata sehemu nyingine yote. Kwa hiyo anayetengeneza vitamini ni nzi. Vizuri. Si shida yetu, tunawaangalia nzi wanaokaa juu ya meza. Ndio shida kubwa iko hapo. Kumbe hawa nzi wana mataifa mengi. Na Allah anasema nzi wote. Kwa hiyo kwa nini Mungu aseme kwamba hawa mnaoabudu hao la yakhluqu dhubaba wala yajtamau lahu. Hawawezi kumuumba nzi hata wajikusanye. Hawawezi kumuumba nzi tu. Na ikiwa nzi atawapokonya chochote hawawezi kukiokoa. Mathalan nzi akose kuwatengenezea vitamini. Ile vitamini inatengenezwa na nzi, nyinyi hamwezi kuipata popote. Ndicho anachosema Mungu. Hamwezi kupata popote. Tafuteni popote hamwezi kuipata. Hivyo nadhani ikiwa kinyesi na damu vikiacha kutoa maziwa, mtatengenezaje maziwa? Kwa sababu Mungu anasema maziwa yanatoka kwenye kinyesi na damu. Min baini al-farth wa damu. Kati ya kinyesi na damu ndio labanan khalisa, ndio Mungu anatoa maziwa halisi. Kwa hiyo vumilieni tu. Usiseme kinyesi, damu, uchafu. Yani huna jinsi. Na ni kanuni hiyo kwamba hicho kisafi unachokiona ni cha maana zaidi. Mungu anakitoa kwenye vitu vichafu. Wewe unataka vitamini, vitamini anatengeneza nzi. Anye kisha kunya, atoe funza, wale funza ndio wanatengeneza ndio watoe. Umo ardhini umo mnakani. Sio funza. Ili tujue kama ardhi ni nzima, wapo na funza. Ndio vizuri. Tujue kama hii ardhi ni ardhi nzima, tukipanda chochote kitaota, tuone funza wamo. Kama hawamo hiyo ardhi haiwezekani hiyo, usipate chochote. Kwa sababu wanaotengeneza nani ndio wale funza. Tuone vizuri. Unaona Uislamu ulivyozingatia somo la ekolojia kwamba ni eneo muhimu sana katika maisha ya Waislamu, na imezungumzwa kwenye maeneo mengi mengi, mathalan eneo la nzi, eneo la mbu, yote ni ekolojia. Kwa mkiishi mkawakosa mbu, lazima muulize kwani tunakosa mbu? Tunakosa nzi, kwani tunakosa nzi? Vizuri. Tuendelee. Hapa amesema habari ya nini? Habari ya ile wingu. Sawa? Ekolojia hiyo. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tukiliona tujiandae. Tukiona thurea lazima tujiandae. Anasema Mtume katika hadithi ya 96, idha raa ahadukum janaza, atakapoona mmoja wenu jeneza, in lam yakun mashia maaha, ikiwa kama hafuatani na hilo jeneza, falyaqum, basi anyanyuke awe wima, hatta yukhlifuhu, mpaka limpite, au tukhlifuhu, au limpite, alipite au limpite, au yudha, au litengwe chini, min qabli an yukhlifahu, kabla halijampita. Kumbe alipokaa pale ndio wanalita hapo hapo, basi wakinoka chini atakaa chini, ila likiwa lazima na awe wima. Ndio maana jeneza likitoka wakati tumeenda kuzika, sisi wote tunanyanyuka. Ni sheria ya Kiislamu. Tukiwa jeneza lazima tusimame. Yeah. Sasa kama kuona jeneza mnasimama hata akifa mtu ambaye hakuwa mcha Mungu, wasemaje katika kiamu wakati wa maulidi kumsimamia mtume inakuwaje haramu? Kama maiti tu ya Muislamu mkiona ikipita msimame, wasemaje mtume? Dhahir. Anasema Mtume hadithi ya 98, idha raa ahadukum bi akhihi balaa, atakapoona mmoja wenu kwa ndugu yake kuna balaa, sawa, falyahmidillah, asema alhamdulillah, wala yusmi'uhu, wala asilitangazi. Uone aibu mbaya kwa ndugu yako usiitangazi, sawa.
Sasa idha ghayyara ahadukum bi akhihi lam yamut hatta ya'mala, ukimfedhesha ndugu yako kwa aibu hufi mpaka ikukute. Idha raa ahadukum imra'atan hasna, katika hadithi anasema atapoona mmoja wenu mwanamke mzuri, faajabatu, akamvutia, falyati ahla, akimbie nyumbani kwake. Sawa? Aende wapi? Ana faina mudgha wahidi, nyama ya mwili ni ile ile moja tu. Yaani nyama zote zinaziona na mwanamke. Hakuna mwanamke mwenye mwili wa dhahabu wala walulu, wote ni wanawake tu. Wama mithlu ma alladhi alaihi, na alivyo huyu ndio alivyo mwanamke wake. Kwa hiyo asisumbuke tu. Angalia mfano, amesema mfano kwenye nini? Kwenye nyama. Eh? Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama mwenzie, fakarihtumuhu, mkamchukia. Angalia hapa. Hapa mwanamke ameitwa kama nani? Nyama. Eh? Mudgha wahida, nyama ni moja tu. Kaitwa nyama. Sawa? Huko anasema ayuhibbu ahadukum an yaakul lahma akhihi maitan fakarihtumu, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya mwenza, nyama ya ndugu yake maiti, alafu mkamchukia. Maana yake ni wewe unaenda kula nyama ya ndugu yako. Maana nyama maana yake nini? Maana yake nini? Hapa ametajwa kama nani? Mwanamke. Sawa? Hapa pana watu wawili. Pana mtu kamwona mwanamke mzuri, anaambiwa aende wapi? Nyumbani kwake. Kwa sababu huyu mwanamke alimuona ndio mke wake, nyama ni ile ile tu. Huko anasema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake maiti, fakaritumuu, alafu mumchukie. Katika vitu ambavyo pia vina katika elimu ya dhahiri ni kwamba ni mtu amemteta ndugu yake kamla nyama, lakini elimu ya upande wa pili ni mtu kachukua mke wa jirani yake, kamtafukana nyama ya ndugu yake, kachukua mke wa jirani yake. Tuko vizuri? Eh? Na mtu anasema la yazina zani 10 niswa aisara min an yazina bi khalilati jari, na angezini mwanaume mzinzi azina kuzina azina hata wanaume 10, wanawake 10, bado itakuwa ni dogo kuliko mzini mke mmoja wa mtu. Azina kuzina, lakini akizina mke mmoja wa mtu, yaani huyo kwanza zina ya kawaida tu inamchukiza Mwenyezi Mungu, inaondoa heshima ya sura, inamwandikisha katika daftari la maskini, inamwambia utaishi motoni milele. Sasa fanya ibada, swali, funga, toa zaka, tufanye. Wewe fanya yote tu, lakini yote unamfanyia mume wa mtu. Ataingia peponi kirahisi. Yote unayofanya anapelekewa yeye tu mzee. Yaani ameweka bomba lake kwako. Yaani kila kheri yako inakuja kwake. Dhambi zako unabaki nazo. Kwa ukiona mke wa mtu anakwenda yule mwenye mume wake, kwanza hatakiwi amfanyie utafiti. Umeona? Wala ta'dhuluhunna litudayiqu alayhinna, msiwabane mpaka wapate dhiki. Mungu anakataa. Kuna aya inasema wala tajassasu, wala msipekuane. Aya inasema wala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie chokochoko. Umeona? Yaani zote hizi aya Mungu anamkataza mme kufanya kitu chochote kwa mwanamke, kwa mke wake. Cha msingi tunafuata sheria tu, mwanamke wa Kiislamu anakaa ndani, asafiri na mtu mwingine, yeye ajichunge. Ikiwa inatokea mwanamke ameanza mipango ya kuchepuka, mume kwanza usimtafutie chokochoko, usimbani mpaka aone dhiki. Wala tabghu alaina sabila, usimtafutie chokochoko. Mara umeshika simu yake, mara maana yake nini? Sawa na mwanaambia ayuhibbu ahadu man yahkula lahma akhi maita, hivi anapenda mmoja ni kula nyama ya ndugu yake maiti. Maiti nani? Maana yake ni zina, mzizi yote ni maiti. Mtume ameenda Miaraji, anakuta mtu mmoja anakula mizoga jalalani. Akaambia huyu ni mtu katika umati wako, atakuwa na mke wa halali, anaacha mke wa halali anakuja kula mizoga jalalani.
Kwa hiyo mwanamke mzinifu ni mzoga. So unahangaikia na mzoga. Okay, sheria inasema tu ukigundua kama amezini ndio talaka yake. Na yeye anajua kabisa nikizini ndio talaka yangu. Ile kanuni ya mwanaume anazini huko anapata thawabu, mwanamke anazini huko anapata dhambi. Tuko vizuri? Haya. Kwa hiyo ukimwona wahi nyumbani kwako.
Sawa.
Sana kama na mke wako naye akiona handsome kamvutia naye akuja bana, wewe bro uko wapi? Njoo bana nyumbani mara moja. Unaona? Yote kwa yote upande wa zote mbili. Yeah. Anasema Mtume, idha raaitumur rajula ya'tadu almasajid, mkiona mtu anazingatia sana misikiti, fashhadu lahu bil iman, mshuhudie kama huyo mtu ana imani. Hapotezi wakati wa msikitini, huyo ana imani. Kwa kawaida mtu ambaye hana imani hawezi kuzingatia msikiti. Idha raaitumul hariqa fakabiru, moto mkiona unawaka wala msiuzomee. Allahu akbar, Allahu akbar, mnazima kwa mnapiga takbira. Piga takbira. Fa inna takbira yutfi'uhu, takbira lazima moto. Hata wale Marekani nao nani Jerusalem kule Israeli wasingehangaika tu wakati wanazima yale magari yao, si makafiri, magari yao wafunge tu takbira, Allahu akbar, Allah, huko anazima moto. Allah, sauti zile pale ya takbira, moto ukisikia takbira unazimika. Ndicho kilichookoa wale wa Marekani Los Angeles kwenye ule msikiti. Mji mzima umeungua, zikabaki nyumba ya nani John Cena na msikiti. Lakini walikaa walipiga daura msikitini, kazunguka msikiti, alafu watu wote wakawa wameelekea nje. Wanasoma Qur'an kwa wanapiga takbira, Allahu akbar wallah. Basi moto ulikuja ukapita msikiti ukaenda kuunguza majumba ya mbele. Msikiti ukabaki mpaka leo. Ni history watu wanataka kuangalia huu msikiti uliponaje. Kutoka pale John Cena na msafu wake, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sema haiwezekani. Yaani mimi na msikiti, hata hii ndio nyumba yangu. Mwenyewe kana hii ndio nyumba yangu. Unaona? Kwa hiyo moto hauzimi kwa kelele. Hata serikali kama inajua wale isione kama jambo la kidini. Kila gari ya zima moto kingora chake ni Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mata yake Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Wewe hawatazima moto utakawashinda. Wakimwaga maji tu takbira inazima. Kwa sihangaiki. Mengine sio mambo ya kidini, mengine ni misaada ya kibinadamu. Sawa. Sasa inakuwaje vingora vinapigwa? Kwani mtu asitaka mtu hana nia ya kuslimu. Ndio hata simu kwa hiyo takbira ya kingora cha nini cha zima moto. Wanasikia dhana kila kona muslimu. Tunasema kwa sababu manufaa tu kwamba kingora baada ya kupiga kingora mtu anasema moto mkimzoe moto ndio unazidi. Ndio mnautio ndio wazimu. Piga takbira unazimika wenyewe. Kuna hadithi nyingine mtu akataza msiuzomee moto, mkiuzomea ndio unazidi. Piga takbira unazimika. Kwa hiyo kingora cha zima moto kisicho cha ndio mnazidisha moto. Funga takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Naona unajua kabisa kingora ukisikia cha takbira unajua jamaa wanaenda kuzima moto. Wanawapisha ndio kuzima moto. Na moto ukishasikia takbira wenyewe unazimika. Wenyewe unaacha.
Sawa sawa.
Idha arada Allahu biqaumin su'a, Mungu anapotaka jamii ipatwe na majanga, jaala amrahum ila mutrafihim, hufanya ongezeko linakuwa kwa watu wabaya. Wana kazi hiyo. Ongezeko linakuwa kwa watu
Mabaya.
Yaani baada ya kuzaliwa watu wazuri wanazaliwa watu wabaya. Hiyo wadhani dunia tulionayo leo, huko mbele kuna usalama kweli? Kwa sababu wabaya ndio wanaozaliwa kuliko wema. Wewe leo watu wanajiita watoto wa 2000. Yaani wana kila kitu kichafu huko wanajisifu. Sio wote. Wale wanajisifu tu vitu vya 2000 wanajisifu kwa vitu vichafu, vitu vibaya. Ndio Uislamu. Wadhani kwa nini sisi leo tunaamua kuingia kwenye mambo ya mitandao? Miaka mingapi imeanza? Mbona kwa tuingie? Lakini kila ukiangalia unaona uchafu unazidi. Sema sasa mimi Mungu atanilaumu. Kile ninachofundisha tukiweke ule. Sasa Wakiangalia mabaya waone na mazuri. Mbona vizuri? Kwa hiyo tunapandisha tu, unaweka tu, unaweka tu, waone yote ili wakipotea wapotee. Ndio maana chochote unachosema cha dini unakiweka kule. Chochote unaweka. Hatuki kwa sababu ya upumbavu wetu tunataka kujulikana. Hatuna cha kujulikana sisi. Tunataka yale mabaya wanapandisha watu, tupandishe na wema. Na ningependa kila shekhe afanye kitu cha namna hiyo, kwa sababu mtandao haujai. Tupandishe tu. Yaani mtu akifungua mawaidha, akute mawaidha, awe na uwezo wa kusema mawaidha mwaka mzima. Mashehe tofauti tofauti mwaka mzima anasema mawaidha tu na hayajirudii. Ili tuzuie sasa kwamba wanaopenda kusema mawaidha wakiingia kwenye channel za mawaidha wakutane nazo hata mwaka mzima. Ndio lengo letu. Hatuingii kwa sababu kutafuta mashuhuri. Ndio, hakuna hicho kitu. Tunaingia kwa sababu twende tukapambane. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuambia sahaba, ambia tumemaliza vita ndo jihadi ndogo, tunahamia kwenye jihadi kubwa. Sasa Rasulullah, ni ipi hiyo? Sema jihadi ya fikra, jihadi ya psychology ndio itakuwa jihadi kubwa. Hii tunapambana nayo mpaka kufa. Mimi nawasifu sana hawa mashekhe zangu, mathalan Mazinge, Dr. Sule na nani huyu sahiba yangu huyu, yeye kidogo amesoma dini. Nani huyu
Wapi?
hawa hadhiri mashuhuri hawa Mazinge na Dr. Sule, Shafi na wale wenzake wale Shafi.
Shafi au? Sawa sawa.
Allah walipe kwa kweli. Sisi tuna tablighi, alafu kuna da'wa, unaona, kuna mawaidha, kuna vitu vitatu. Kuna tablighi, kuna da'wa, kuna mawaidha. Sisi mashekhe msikitini hatufanyi tablighi, wala hatufanyi da'wa. Tablighi wanafanya akina Mazinge, Dr. Sule, akina Shafi, hao ndio wanafanya hizo tablighi. Wao ndio kwa sababu tablighi ni wao wanachukua wanawafikishia wasiokuwa Waislamu. Sawa? Balagha alladhina yuballighuna risalati llah, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah, na wanamogopa Allah wala hawaogopi nani? Hakuna wanaogopa zaidi ya Allah. Hivi mimi nikitoa mawaidha nina hofu gani? Hivi wanasemaje Mazingira na Dr. Sule Shafi? Hivi hawana hofu?
Ana.
Wanaishi kwa hofu sana wale binadamu. Kwa aya hii inawazungumza wale wala yakhshawna ahadan illa, hawaogopi kwa sababu kazi wanayoifanya wanatembelea kwenye uzi wa hatari, wanashika waya wa umeme. Kufa kwa tulikuwa na Ngariba alikaa, tulikuwa na Kawemba alikaa, tulikuwa na Magezi alikaa, tulikuwa na nani sahiba yangu Riko alikaa. Hakai. Hapa juzi nani huyu nani msomaji nani walikuwa mashuhuri sana, nasikia fariki na yeye. Simpe nani anaitwa yeye?
Moja.
Yule msomaji anakuwa msomaji kina Mazinge. Mpe
Ah. Sawa sawa.
nani yule? Unaona?
Eh.
Wale kazi wanayoifanya wale. Sio walifanya inawaathiri. Tulikuwa na nani yule Imani Petro. Umeona? Wanafanya kazi za hatari mno. Za hatari mno. Na lazima katika maisha wao waangalifu mno. Hawako katika eneo salama. Mimi niko eneo salama. Unaona? Kwa sababu mimi katika alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawna wala yakhshawna ahad. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema wafikishe na wasimogope zaidi ya Allah? Maana kile wanachofikisha ni kitu cha hatari, kitawaathiri. Sasa wasiogopi, na kweli hawaogopi. Kuna jamaa nani yule jamaa wa Kenya? Unaona nani Mazinge wa Kenya? Alichukua raundi? Hakuchukua raundi. Sio kazi ya mchezo. Na waifanye kazi, waone kama wanafanya kazi, sio kazi, wanafanya kazi ya umeme wakati umeme unaendelea kuwaka. Wale wanafanya tablighi. Dawa, wao wanafanya dawa. Kwa sababu wanafikisha alafu wanaita. Wanafikisha wanaita. Wanafikisha wanaita. Inshallah. Unaona hata matajiri unaenda kumpa gari mtu mwingine. Hawa ndio kuwapa. Unaelewa?
Hawa ndio wakuwapa, kwa sababu kazi wanayoifanya ni kazi ya hatari mno. Sisi tuko katika upande wa mawaidha, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Ud'u ila sabili rabbika, lingania bilhikmati walmau'izati alhasana, kwa filosofi na mawaidha mazuri. Mimi na wayakhshawnahu, mimi na hofu, mimi naambia hofu, mimi siambiwa hofu, lakini akina Mazinge Dr. Su wanaambia hofu. Kule kuna hofu, kwangu hakuna hofu. Kwa yule anatakiwa asaidiwe na Mungu anatakiwa amwekee nguvu kubwa sana yule bwana. Dhahir, tuendelee.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotaka kuangamiza watu, sawa, jaala amrahum ila mutarafin, ongezeko na kwa watu waovu. Sasa lazima tupambane, kwa sababu tumeshaambiwa jamii yetu sio katika zile jamii bora. Karne ya kwanza, ya pili, hata tunaweza kuwa bora, zilizofuatia zingine ni shida. Kwa tunaishi katika karne mbaya zaidi. Dhahiri.
Sawa sawa.
Sasa wakati ongezeko la waovu linakuwa kubwa, lazima na wema waongezeke. Sawa?
Sawa sawa.
Jaa islamu gharib wa sayaudu ghariba. Tuba lilghuraba. Uislamu kuja mgeni, utarudi mgeni. Furaha iliyoje kwa ghuraba. Sawa, maana ghuraba ni kina nani? Ni hao ghuraba ni wale ambao wakati dunia inachafua wao wanapambana kurekebisha. Wakati kanisa linapambana kujitangaza duniani, linasema linaponya watu, leo inafikia Waislamu wanakwenda mpaka nani wapi Kawe huko, wanakwenda kuombewa, wanachukua mafuta. Kitendo cha kuchukua ile mafuta, kitendo cha kwenda, wale wote ni makafiri. Kama ni mke wa mtu, ndoa hana. Sasa wakati haya mambo yanaongezeka, uchafu unaongezeka, uovu unaongezeka, ubaya unaongezeka, lazima na wema waingie sasa. Ndio sisi tunaingia sasa kwenye mitandao. Unaelewa? Kwa sababu kama inafikia kipindi leo Muislamu yani saa 10 alikuwa ameenda kwenda kuombewa akaja na mafuta. Magharibi yuko msikitini. Uone kama ni utata mkubwa sana. Ndio tunao aina hii ya Waislamu. Kwa mashehe lazima waingie ulingoni. Lazima waingie kwenye mtandao kwa sababu huo ndio muhadhara mkubwa. Dhahir. Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu bibutuni akufaikum nini? Akufakum. Mtakapomuomba Allah muombeni kwa matumbo ya vidole vyenu. Wala tasalu bidhuhuriha, msimuombe kwa migongo. Thumma la tarudduha hatta tamassu biha wujuhakum, kisha msishushi mpaka mpitishe usoni. Zamani walikuwa wanasema watu wenzetu wa Waislamu wenzetu, sema mtu anafanya namna afu akipaka anapaka pilipili. Sasa anapaka pilipili, sema ile shida.
Pilipili.
Fa inna Allah jailu fiha baraka. Mungu unapoinua mkono Mungu anaweka baraka hapa. Unaelewa?
Sawa sawa.
Ukipaka ile baraka unakuwa unapaka usoni mwako.
Kwenye uso.
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Shukran, jazakallahu khair.